Baada ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Raila Odinga, Azimio, muungano wa kisiasa ambao ulikuwa na jukumu muhimu katika uchaguzi wa 2022, unakabiliwa na changamoto kuu kuhakikisha umoja kati ya viongozi wake tofauti au hatari ya kushindwa katika uchaguzi wa 2027. Kuibuka kwa nia tofauti ndani ya muungano huo kunaongeza safu ya utata, huku viongozi mashuhuri wakiwania nafasi ya bendera ya Azimio. Kwenye akaunti ya Nation Africa waliweza kuchapisha hivi mtandaoni: "A divided Azimio against assured President Ruto. Will Raila Odinga hack it this time?" Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametupa kofia yake ulingoni akielezea nia yake ya kuwa kinara wa Azimio katika uchaguzi ujao. Sambamba na hayo, Raila Odinga, Gavana Oparanya na wengine wameonyesha nia yao ya kuwania nafasi hiyo hiyo na hivyo kuweka mazingira ya uwezekano wa ushindani wa ndani. Matarajio ya kiongozi huyo wa Wiper yanaashiria uwezekano wa mabadiliko katika Azimio, huku viongozi ndani ya muungano huo wakiwania nafasi ya kuongoza mashtaka dhidi ya naibu rais William Ruto katika uchaguzi wa 2027. Shindano la nafasi ya mshika bendera linasisitiza haja ya Azimio kuangazia tofauti za ndani na kutoa msimamo mmoja kwa wapiga kura. Ushindani unaoonekana ndani ya muungano huo unamweka Raila Odinga katika nafasi nyeti inayohitaji juhudi za kimkakati kuandaa na kuunganisha mirengo tofauti ya Azimio. Kukosa kusuluhisha migawanyiko ya ndani kunaweza kuandaa njia ya kushindwa tena 2027, huku naibu rais Ruto na washirika wake wakifuatilia kwa karibu dalili zozote za udhaifu ndani ya muungano huo. Azimio wanapokabiliana na changamoto hii ya ndani, miezi ijayo itakuwa muhimu katika kuamua kama muungano unaweza kutengeneza njia moja ya kusonga mbele. Umoja wa madhumuni uliodhihirisha ufanisi wake katika uchaguzi uliopita utakuwa muhimu katika kukabiliana na upinzani mkubwa unaoongozwa na naibu rais Ruto. Mazingira ya kisiasa nchini Kenya bado yanabadilika, huku miungano na matamanio yakibadilika katika maandalizi ya uchaguzi wa 2027. Uwezo wa Azimio wa kushinda tofauti za ndani, kuunga mkono mshika bendera wa maafikiano na kuwasilisha maono yenye ushirikiano kwa wapiga kura kutakuwa na jukumu muhimu katika kuunda matokeo ya kinyang'anyiro cha uchaguzi ujao. Mandhari ya kisiasa iko tayari kwa maendeleo zaidi, na chaguzi zitakazofanywa ndani ya Azimio bila shaka zitaathiri mwelekeo wa siasa za Kenya katika miaka ijayo. Je, maoni yako kuhusu kinara wa Azimio Raila Odinga kuwania tena kiti cha urais ni lipi? Na kuachia uwanja comment section ili kunijuza maoni yako, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.